Ndani yako vaa power, convince power ya ujasiri ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anasema sijawapa roho ya uoga bali ya ujasiri. Sema mimi ni jasiri katika kazi zangu. Sema mimi ni jasiri katika mipango yangu. Sema mimi ni jasiri katika taratibu zangu za kazi, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Mtamka kwa ujasiri ya kwamba mimi katika ufalme wa kiroho sintadondoka tena kiuchumi. Mambo yangu hayataharibika tena. Mambo yangu hayatakwama tena. Mambo yangu hayatashindwa tena. Mambo yangu hayataangamizwa tena. Yoyote aliyeniangamiza kuanzia leo, mambo yangu hayatakalishwa chini tena, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu jione wewe sio wa kawaida katika hatua ya kwako wewe kikazi, kibiashara. Kadiri utakavyojiona sio wa kawaida, ndio vitu visivyo vya kawaida vitakusogelea, vitakufuata, vitakuwa vipya kwako, vitatokea vipya kwako. Ndio anza kuona kwamba mimi ninaisikia sauti ya Mungu. Anza kuona ya kwamba mimi nina macho ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, jinsi utakavyowaza kwenye nafsi yako ndivyo utakavyokuwa. Jinsi utakavyoona nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa. Hebu ona umeimarika, hebu ona umepona, hebu ona uko sawa sawa, hebu ona kwamba wewe ni tajiri wa baadaye, wewe ni mtu wa matokeo makubwa, wewe ni mtu wa ushindi. Safari hii inaendelea, mapambano yanaendelea, ratiba za kazi zinaendelea. Kwa hiyo ona uko sawa sawa na ratiba yako ya kazi. Kesho utapata, kesho utainuka, kesho utaenda, kesho utasogea, utakwama, utanyanyuka, utaona matokeo. Utakwamisha, utashikika, utaona matokeo. Utarudishwa nyuma, hawataweza, utaona matokeo. Utawekewa vikao, havitakalika, utaona matokeo. Utawekewa miba na miti, utapita katikati yao kwa damu ya Yesu aliye hai.